Za usiku. Bila shaka Alhamisi yako ni njema. Karibu katika taarifa ya habari inafahamika kama Grace Kingalame. Ofisi ya Waziri Mkuu Idara ya Maafa imetoa jumla ya tani 200 za chakula ili kuzinusuru kaya zinazokabiliwa na upungufu wa chakula katika vijiji 36 kati ya vijiji 120 wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Wakizungumzia msaada huo wa chakula uliotolewa na serikali, baadhi ya wakazi waliopata chakula hicho, licha ya kuishukuru serikali kwa msaada huo, wamesema tatizo la upungufu wa chakula bado lipo katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, ambapo baadhi yao wanalazimika kula mboga mboga na matunda ya porini kama milo mikuu. Mwanahabari wetu Idi Mali mwanaarifu zaidi kutoka Mpwapwa.
Msafara wa mkurugenzi mkuu wa idara ya maafa katika ofisi ya waziri mkuu Brigedia Jenerali Mbazi Msuya katika baadhi ya familia zinazokabiliwa na njaa wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma kujionea hali halisi. Baada ya taarifa kuwa serikali imeleta msaada wa chakula, wananchi hao pamoja na kuishukuru serikali wanasema kuwa bado msaada zaidi unahitajika.
Hapa kuna njaa sana, tunahangaika sana yani, tunapata shida sana yani ajili ya njaa yani. Yaani ndio tatizo letu kubwa sana, njaa.
Kwa hiyo tatizo kubwa sana kwa ajili ya njaa. Vyakula vipo kwa watu wale ambao walishajiwekea akiba kwa ajili ya biashara, ina maana. Kwa hiyo akianza kuuza anauza jinsi anavyotaka yeye. Unaona? Kwa mfano saizi debe mpaka 14,000.
Tatizo hili kwa kweli hapa ni njaa, ndio shida kubwa, ndio tatizo kubwa. Yaani ushahidi hata kumuuliza mtoto mdogo. Yaani tunapata shida vibaya.
Chakula kije ili watu kiwasogezee kulima mashamba yao, baadaye kwenda kwenye miraba. Sasa anapoondoka aende kwenye shamba lake ili kujikwamua na tatizo la njaa.
Mbunge wa jimbo la Mpwapwa George Malima Lubeleje anakiri kwamba chakula kimeletwa kama walivyoomba, lakini bado hakitoshi.
Baada ya maombi yetu ya chakula cha msaada, chakula cha njaa wilaya ya Mpwapwa, tumepata tani 200. Tani 180 kwa ajili ya kuuza bei nafuu, kilo moja senti 50, na tani 20 kwa ajili ya kugawiwa wale vikongwe au wale ambao hawana uwezo kabisa. Lakini ni kidogo sana kwa sababu tatizo la njaa ni kubwa. Bado tatizo ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali ituongezee mgao wa chakula cha msaada ili tuweze kuwagawia watu wale ambao wamekabiliwa na tatizo kubwa sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mohamed Utaly amewataka wakulima hao kutumia mvua zinazoendelea kunyesha sasa kulima vyakula vinavyostahimili ukame na kukomaa kwa muda mfupi ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayotishia kuifanya Mpwapwa kama sehemu ya Dodoma kuwa na tatizo la kudumu la njaa.
Ninachotaka kuambia ni kwamba waitikie wito unaotolewa na idara yetu ya kilimo kwamba tulime mazao ambayo yanastahimili ukame ikiwepo miogo na mtama na uwele. Ni vitu ambavyo vitatusaidia. Ukiangalia hali hii ya mkulima huyu ambaye yupo katikati ya watu ambao wanalalamika njaa. Kwa hiyo tunataka na wakulima wengine waitikie wito huo. Na sisi kama serikali ya wilaya tutalisimamia hili kuhakikisha kwamba watu wanalima mihogo.
Mkurugenzi wa idara ya maafa katika ofisi ya waziri mkuu Brigedia Jenerali Mbazi Msuya amesema kuwa licha ya serikali kutoa kiasi hicho cha chakula cha msaada, lakini ofisi yake imejitolea kugawa bure mbegu za mihogo kwa wakulima ambao watahitaji, kwa kuwa zao hilo linastahimili ukame na hivyo litasaidia kuondoa njaa ya mara kwa mara wilayani Mpwapwa na mkoa wa Dodoma kwa ujumla.
Tunaomba yaandikishwe majina ya wananchi wote ambao wana uhitaji wa kweli wa dhati wa mbegu za mihogo. Yakishaandikishwa majina mara moja yatumwe, ili sisi kwa sababu tuachane na tabia ya kuomba chakula, tuombe chakula na mbegu.
Kutoka Mpwapwa mkoani Dodoma, Idi Maalim, TBC.